Naitwa Didas Katona. Leo ni tarehe 7 mwezi wa pili mwaka 2020, na pembeni yangu nipo na wanasema kiziwi, ni dada ambaye ni kiziwi, ndio maana tutaenda taratibu kidogo ili tuweze kwenda sawa. Na huyu pembeni ni mkalimani wake. Naanza kwa kujitambulisha. Mimi naitwa Didas Katona na mkono wangu wa kulia ni dada naitwa Grace, na mkono wangu wa kushoto nipo na mratibu wa wanawake na watoto chama cha wasioona Tanzania, na pembeni tumesindikizwa na dada unaitwa nani? Dada
Mary Oroto.
Mary.
Mary Oroto.
Eh.
Na leo tupo hapa kwa dhumuni moja. Leo tupo hapa kwa dhumuni la kuzungumzia onyesho lijalo. Onyesho lenyewe linaitwa Lady in Red. Huu ni mwaka wa 17 kufanyika hili onyesho, na mwanzilishi wa hili onyesho anaitwa Asia Edalus 50, na ni bado ni mmiliki wa hili onyesho, ila mimi nimekuja kama msimamizi wa kuendesha ile onyesho kwa sababu Asia Edalus amepumzika kidogo. Kwanza kabisa napenda kushukuru, manake kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa maana leo tupo hapa wote kwa sababu serikali ipo vizuri, tunakaa kwa amani na upendo na mshikamano, ndio maana wote tumekutana hapa. Na kwa kuzungumza tu napenda kushukuru kwanza, napenda kuwashukuru wadau ambao wamejitokeza tukiwa na wadhamini wetu kama mnaona nyuma, ambao nao pia walikuwa mstari wa mbele kudhamini. Mnaona bana hizo ziko nyuma, kuna Palm Village, kuna Global Publisher na Global Extra na vitu kama hivyo, Sport Extra. Na leo nikiwa hapa napenda kuizungumzia Lady in Red ni kitu gani. Lady in Red ni onyesho ambalo la mavazi linakutanisha vijana chipukizi, manake wa kike na wa kiume. Na vijana hao tumewapa fursa moja, maana yake ya kuandaa vitu ambavyo wanaweza kuvinadi mbele ya watu, manake watu wakatazama, na huwezi jua watu wanaotazama wateja wangapi watatokea. Ndio kuna maana, ndio maana kunakuwa na majukwaa ya mavazi. Na kingine tu napenda kusema kwamba tunaishukuru Baraza la Sanaa la Taifa BASATA kwa kuwa mstari wa mbele kutuhimiza wasanii na kusimamia kazi za wasanii. Na mimi mwenyewe ni miongoni wa vijana ambao nimesajiliwa BASATA. Okay. Kingine tunachotaka kusema, nitoe tu story fupi. Mimi nimeanza mitindo, huu ni mwaka wa 10 au unaenda 14. Nakumbuka huko kipindi cha nyuma kulikuwa kuna mtu ambaye alichangia pia kunihimiza, ni Mungu amlaze mahali pema peponi, Boss Luge. Boss Luge ni mmoja kati ya watu ambao walinihimiza kwenye safari yangu ya kuwa mbunifu. Na naweza nikasema kwa sababu moja, nakumbuka mara kwanza namshonea Luge nguo, aliniita THT. Aliponiita THT pale, siku nimeamka mapema nikawahi pale, niweze kwenda kumuona mkuu alivyoniita pale, lakini kwa bahati mbaya sikumkuta. Nikampigia simu, bwana bosi, samani, upo wapi? Mimi nimefika THT. Akaniambia bwana njoo Diamond Jubilee. Nakumbuka alikuwa kipindi kwa mheshimiwa Rais mstaafu Jakaya Kikwete ndo alikuwa hapo pale siku anafika kwenye hapo Diamond Jubilee. Nikafika pale kwa Bosi Luge. Cha ajabu ambacho alichokionyesha Bosi Luge ni upendo ambao leo tunauzungumzia kwenye Lady in Red 2020. Nilipofika kwa Bosi Luge nikampelekea mzigo wake, akaniambia nilikusubiri THT lakini nikaona umechelewa na mimi nilitakiwa hapa ni wahi. Lakini alichokionyesha Bosi Luge kikubwa, alimuita afisa mmoja mkubwa tu ambaye sikujua ana cheo gani, lakini alichafuka. Unajua vyeo, mtu unamwona amechafuka vyeo.
Bosi Ruge alichokionyesha, alinitambulisha kwa yule afisa. Akasema huyu kijana ni mshonaji na ni mshonaji mzuri sana. Lakini cha ajabu Bosi Ruge hakuvaa nguo zangu sana. Lakini alinipa ile fursa ya kunitambulisha kwa maafisa wakubwa wa serikali. Yaani hule ni upendo ambao tunauongelea leo. Umeona? Kwa sababu mtu ambaye haukufanya naye kazi, umefanya naye kazi moja mbili, anakuongelea vizuri mbele ya watu ambao ni wakubwa wa serikali, unajua hiyo ni fursa. Na ule upendo ndo upo leo tunauona hata kwa Mheshimiwa Rais wetu. Mheshimiwa Rais anafika sehemu, anasimama, anatoa fedha kwa mtu ambaye ana shida. Ile nayo ni upendo ambao tunatakiwa sisi kama Watanzania tuulisi. Na leo nipo na walemavu. Sasa upendo ule ule ambao uendelee na hata kwa wengine wanaonisikiliza, walemavu hao ambao wapo hapa mbele wapo kwa sababu ya upendo tuliokuwa nao. Ndio maana tunashirikiana nao ili mambo yaweze kwenda. Sasa Lady in Red ya mwaka huu imekutanisha walemavu wa sehemu mbalimbali, wakiwepo walemavu wasiosikia na wasioona na hata wa viungo mbalimbali. Lakini nikaona si jambo jema kufanya hili jukwaa likawa tu la watu wa kawaida. Sasa hivi tuwape kipaumbele wao. Kwa maana ndio maana leo niko na mratibu wa chama cha wanawake na watoto cha wasioona Tanzania, Dada Rehema Hamisi Darwesh. Amekuwa ni mstari wa mbele na mimi nilimfahamu kipindi tunazunguka kwenye mashule. Nimepita naye sana sehemu nyingi, Jeshi la Wokovu, Uhuru Mchanganyiko, na juzi tulikuwa Lugoba, njia kama unaenda Tanga, lakini nikagundua changamoto anazokutana nazo. Kwa hiyo kufanya hili jukwaa kuwa ni la kwao sio tu nimekurupuka, nimefanya utafiti nikagundua kwamba walemavu wana vitu gani wanavyovihitaji.
Kwa jina naitwa Rehema Hamisi Darwesh. Mimi ni mratibu wa idara ya wanawake na watoto ya Chama cha Wasioona Tanzania, lakini pia ni mwezeshaji wa kitaifa katika masuala ya hedhi salama kwa watu wenye ulemavu. Na tangu mwaka jana tumeshirikishwa na Adidas katika masuala ya kuonyesha ubunifu na mavazi kama hivyo. Na mwaka huu amekuja akanishirikisha, akatualika, akatuletea barua, na sisi kwa kweli tukaona kwamba ni mahali pazuri kwa kuweza sisi kuweza kuonyesha fursa, yani tukaona kama hiyo ni fursa ya kuweza kuonyesha vipaji walivyonavyo watu wenye ulemavu. Kwa hiyo nikaona badala ya kuwapeleka wasioona tu, kwa sababu mimi niko kwenye idara ya wanawake na watoto wasioona, nikaona bora niwaalike na watu wenye ulemavu mwingine. Ndipo pale sasa nikaona niwaalike viziwi na watakuwepo watu wenye ulemavu wa viungo, na nafikiri Mungu akisaidia tutakuwa na wenye ualbino pia. Lakini niseme tu kwamba nashukuru sana kwa kijana huyu kupata mtazamo wa kuwashirikisha watu wenye ulemavu, kwa sababu ni mambo mengi sana hapa Tanzania yanafanyika. Kuna matamasha mbalimbali yanafanyika ya muziki, ya nini, na tuna vipaji, tunavyo vipaji vikubwa sana watu wenye ulemavu, lakini bado havijafukuliwa, havijaonyeshwa. Kwa hiyo tumeona hii ni kama platform ya kuweza kuonyesha vipaji walivyonavyo watu wenye ulemavu. Lakini cha pili, mimi kama mratibu wa idara ya wanawake na watoto wa Chama cha Wasioona Tanzania na kama mwezeshaji wa masuala ya hedhi salama, niliona ni wakati mzuri ambapo naweza sasa nikawaambia Watanzania na hasa wale watakaohudhuria katika lile tamasha na wapenzi wetu wengine, wadau wetu, wadau wa maendeleo ya watu wenye ulemavu, kuona kwamba kutuchangia ili tuweze kuwafikia watoto wenye ulemavu huko mashuleni. Sababu nikiwa kama mwalimu wa hedhi salama, ninafanya kampeni ya kuwaelimisha, ninatoa elimu kwa wazazi, walimu, walezi na pamoja na watoto wenyewe wenye ulemavu mashuleni. Kwa hiyo wazazi wa watoto wenye ulemavu katika masuala ya hedhi salama, kama tunavyojua sasa hivi imekuwa ni kitu kikubwa ambacho kimeangaliwa kimataifa, kuona kwamba katika wasichana katika darasa mwaka mzima unaweza kuona wasichana performance yao imekuwa ndogo sana, kwa sababu mara nyingi utakuta watoto wa kike wanakuta na changamoto ya hedhi, na hii inatokana labda na mapokeo na mafundisho ya mwanzo Kwamba labda ukiwa kwenye hedhi unatakiwa upumzike, utulie, lakini vile vile kuna changamoto za matumizi ya mahitaji yanayohusika na masuala ya hedhi. Sasa kuna watoto hawana taulo za hedhi, na kwa sababu pia watoto wetu wenye ulemavu wengi wametoka kwenye familia duni sana. Kwa unakuta hawawezi kujisapoti katika masuala ya hedhi wanapokuwa katika hedhi zao. Kwa hivyo tunatoa mafunzo waweze kujitambua kwamba sasa wamekuwa wakubwa, na hasa wale wanaokaribia kuweza kujua kwamba ni kwa namna gani wanaweza kahendo hedhi zao zinapokuwa zimeanza. Kwa hiyo mimi nikaona kwamba ni wakati mzuri ambapo naweza nikaongea na Watanzania kuweza kutuchangia, kwa sababu katika mashule yote tunayopita tunakuta tatizo hilo la taulo za kike. Nimepita pale Jeshi la Wokovu, nimekwenda Jangwani Sekondari, nimekwenda shule ya msingi Uhuru Mchanganyiko, lakini vile vile nimekwenda mkoa wa Dodoma shule ya Buigiri, nimekwenda Kondoa shule inaitwa Aidom, nimekwenda Lugoba juzi mkoa wa Pwani shule ya sekondari ya wasichana. Kwa kweli kuna changamoto kubwa sana, watoto wanakuambia mwalimu, hatuna taulo, tunapata shida kupata taulo. Kwa hiyo ni ombi langu tu kwamba naomba Watanzania wahudhurie kwa wingi wakati huu ili kusudi waweze kutuchangia, na vile vile hata sasa hivi tuko tayari kuweza kupokea michango yao, kama wanaweza kutuchangia, tuko tayari kuweza kupokea michango yao kuanzia sasa hivi hapa tunavyoongea na vyombo vya habari. Watu tunaomba mtuchangie ili kusudi tuweze twende mashuleni, twende kwa support ya watoto wenye ulemavu ambao wanahitaji taulo za kike.
Ni Grace. Mimi nimefurahi sana kushirikishwa katika tukio la leo. Nasema asante sana kwa kutushirikisha na kutupa nafasi walemavu, viziwi, kutushirikisha. Tunashukuru sana. Tunamshukuru mratibu, mwanzilishi wa hii tamasha, na tumefurahi sana kwa maelezo yenu mazuri. Asanteni sana. Mimi zamani, mwaka jana mwezi wa 12 nilishiriki mashindano ya Miss Deaf Russia ulimwenguni, nchi watu viziwi kutoka nchi tofauti kushiriki. Mimi nilishinda nafasi ya 10. Tunaomba muendelee kwa sapoti watu viziwi. Mwezi wa 3 kutakuwa na ufunguzi wa viziwi na walemavu. Mwezi wa 4 Afrika. Mwezi wa 4 walemavu wote Afrika watakuja hapa Dar es Salaam. Tunawashukuru sana.
TTCL Corporation inakuletea T Burudani App, application inayokupa uwezo wa kuangalia filamu na tamthilia uzipendazo bila intaneti kwa shilingi 1000 tu kwa siku au shilingi 3000 tu kwa wiki au shilingi 5000 tu kwa mwezi. Pakua application ya T Burudani kutoka Google Play Store au App Store leo na burudani iendelee. TTCL Corporation, rudi nyumbani kumenoga. Vigezo na masharti kuzingatiwa.